Wachezaji watatu, Cram, si ndio? Ametangazwa Esomba, ametangazwa Chemalon. Umeridhishwa kwa kiwango gani mpaka hapa sasa?
Kawaida sana. Mimi bado sijaridhishwa na usajili ambao umefanyika, kwa sababu unaonyesha ni usajili wa daraja la pili, kwa sababu daraja la, yes, yani chaguo la pili.
Oho, kumekucha. Daraja la pili.
Maana machaguo yetu ya kwanza, wana Simba ambao wanafuatilia vizuri namna ambavyo tulikuwa watu tunakuwa tunawahitaji karibia wote tumewakosa. Tulikuwa na mhitaji Adebayo, nadhani kwa hapa tulipofikia, nadhani kwa hao waliosajiliwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba yes.
Subiri kwanza. Mlikuwa mnamtaka nyinyi mashabiki au ilikuwa plani ya klabu?
Plani ya klabu unamaanisha nini?
Kuna ile klabu inataka kusajili mchezaji fulani, alafu kuna nyinyi mashabiki mnamtaka mchezaji fulani.
Ndio. Klabu ilikuwa inahitaji kwa sababu sisi mashabiki msimu ule si ndio bado unaendelea, kwani Adebayo amekufa jamani?
Msimu huu, msimu uliopita,
Na akaja juzi kati hapa.
mipango inaweza kubadilika.
Yes.
Adebayo alikuwa anahitajika msimu huu.
Inawezekana Adebayo hata fomu yake.
Yes, alikuja hapa na bado tetesi, kwa sababu tunazungumza nini tetesi, si ndio? Tetesi pamoja na usajili uliokamilika.
Kuna eneo umegusa kwamba klabu imefeli kwa sababu hamjampata. Ukasema nyinyi mashabiki matamanio yenu au klabu iliwaambia na mpango na huyu mtu msimu huu.
Yes. Yes, klabu ilionyesha nia ya kumhitaji mchezaji lakini tukamkosa. Tukamhitaji Manzoki, tukaletewa mpaka kwenye mkutano hapa na tukamkosa. Umeona? Sasa ukiona wachezaji kama hao tumewakosa na klabu kama klabu haiji kutuambia chochote, maana kinachofuatika sasa hii ni chaguo la pili.
Kwa hiyo angekuja Adebayo kwako ingekuwa safi.
Ndio mtu, yani sikiliza, ukikuta simu inauzwa Kariakoo shilingi 50,000, ukaikuta posta inauzwa 300,000, kanunua ya posta. Kwa sababu hiyo itakuwa ndio simu ya kweli.
Sio unauziwa kwa sababu majengo yake huko na vioo.
Hapana, yani haiwezekani tu. Yani utajua sasa hapa kwenye 300,000 hapa ndio simu yenyewe. Kwa hiyo usajili kama usajili, tunapongeza kwa sababu timu kama timu ya Simba au tuseme na Yanga, bajeti ya usajili kama timu, nazungumzia timu sasa, inakosekana. Kwa hiyo sasa hawa ambao wanatusajilia kwa hapa inabidi tuwapongeze kwa sababu ndio kiwango ambacho walichokuwa nacho. Lakini kama shabiki natamani wangeenda mbali zaidi, kwa sababu Simba sasa hivi mategemeo yao ni kucheza nusu finali, finali Champions League. Sio kusajili wachezaji kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Huko tulishavuka. Kwa hiyo kwa wachezaji waliosajiliwa sijawaona, lakini nahisi kwamba itakuwa ni